Mwili ipelekwe Montezuma.
I'm recording her, not you.
So let's have an engagement right now, whoever that is covering the scene, waambie familia yote iko hapa na wanataka kujua kama wanaweza patiwa mwili waende wapeleke Montezuma. Kana Montezuma tondu gũtirĩ mbia cia kũrĩ kũrĩha,
Cia kũrĩhĩra.
ndio?
Enda pande ile, enda pande ile.
So tuko hapa na familia. Huyu ni baba ya Boniface na cousin na auntie na uncle, na tumekuja hapa kuona kama tunaweza ongea na management ya hospitali kwa sababu huyu kijana amelazwa hapa hiyo siku yote, hawa hawana pesa. Si unaona baba yake vile amekuwa. Tuone kama wanaweza kubali watupatie mwili tupeleke Montezuma, si ndio? Kwa sababu hatuna pesa. So we are looking for the person in charge. Tunagojea tuone kama tutapata mtu anaweza kutuongelesha, sababu hata fare ya kuja hapa kesho ni story, si ndio?
Si eti.
Na nyinyi mnataka kwenda Murang'a. So lazima tufike. See whether we are going. And surely this is a public hospital and this is a case of public interest. Yeah, so the government should consider at least to waiver that bill so that we can bury the young man in dignity na tuondolee familia hiyo mzigo ya 3.7 million.
7.
Yeah. It's unfortunate. It's very unfortunate. So nani ameenda?
Paybill number.
Anapiga simu.
Paybill.
Mwenye ako na Raymond Karanja kuja room 7.
Ngoja kidogo.
Niandikie paybill.
Ona nikienda brain nini?
Mahesh, Mahesh, unaweza ongea kidogo kabla arudi.
Nikienda brain shutdown. Ni taratibu brain shutdown.
Niandikie paybill hapa.
Ndio nakumbuka nimeenda brain shutdown bana.
Okay, sorry.
Wallahi. Na nimeshinda nikiisema. Kai. Acha ni confirm si nini. Kwa nimekumbuka. Yes, Mose. Niko poa. Nimesalimika, thanks.
Jina mtu anaandika.
Uko poa? Sawa.
I just wanted you to make a speech. Mahesh, what would you like to say? What would you like to say about this whole case? How it has been handled since the start, since the Boniface was shot until now he is dead.
I just want to say we are very saddened by the news that Boniface has passed on. Whereas we have reasons to believe probably Boniface passed on the day he was shot. Right now, we are in the top gear to make sure that we are going to give him a dignified send-off. I am calling upon the government to waive the bill, the 3.7 million. This is a public hospital, so that we can move the body probably to Montezuma, so that we can pick it that very day that we intend to bury Boniface in Kangema, because it is near home. But let me say on behalf of the other young people who have lost their lives that it's unfortunate they have met their death in the manner that they have met it. Our police officer, in our view, needs to be retrained because the right to life is a constitutional right. Once life is lost, it is lost forever. It is unfortunate we are losing very, very young people who are in their productive stages.
In life. And I would say that we do not anticipate that we lose another life from now onwards. The right to demonstrate, to picket, to present petition is a constitutional right under Article 37 of our Constitution.
Mwenye ako na Florence Maina akuje mahali kidogo huko.
They have the right to assemble and even to demonstrate. And I'm sure the government should reach out to these young people so that we can be able to address their grievances instead of shooting them dead.
Ungetaka kuambia aje, ungetaka kusema nini kufuatia kifo cha mtoto wako?
Mimi sina kusema juu la kusema sasa, niseme tu naitwa Boniface Ijara Kariuki Nyambura, baba ya Boniface Mwangi, na imeniuma juu nikilea sikulea akuje aone mambo ya kama haya, kuwa ati mtu anaweza toka pahali yoyote akuje mpiga risasi, hatukuambiwa ako na deni, ati hata kama ni deni tungelipa, juu tungejaribu juu chini. Na hata kama alingepelekwa jela tungejua vile tutafanya, juu hiyo ni njia yote tunapitianga na tunatoka. Lakini sasa mahali amempeleka ni mahali tutamuona tena, na kunaambikana tena polisi wenyewe ati hajafanya makosa, na ni kitu inaonekana mpaka kwa public na kila mtu anaona. Sasa ningesema serikali ichukue hatua kali kwa huyo mtu na afungwe juu hata atafungwa, lakini hawezi rudisha ule mtoto wangu. Juu ile machungu sasa itaniuma mpaka dakika ya mwisho, juu ni kitu iwezi isha haraka. Juu ni mtoto nimelea na mashida mingi, nimezunguka Nairobi nikihawk na yeye pia akakuja akanijoin, tukaanza kuhawk na yeye, lakini vile ana pande ile anahukia na mimi pande ile nahukia ni tofauti. Na tuseme ni mambo inakujaga juu kijana yangu nilikuwa namwambia kijana yangu soma ndio usikue hawker kama mimi, lakini bahati mbaya hata akimaliza form 4 bado alikuwa tu hawker. Si kumlaani asifanye hiyo kazi, lakini mwambia kama hiyo ndio umeona iko sawa, ni sawa tu. Sasa ile kitu naweza sema ni Wakenya watusaidie.
Hata mimi naungana na familia kwanza kutoa rambirambi zangu na kuwafariji. Mungu awafariji kwa sababu ya tukio hili, na pia niweze kusema ya kwamba hata mimi nina imani za kutosha ya kwamba Boniface aliweza pengine kuaga ile siku, lakini serikali ikahofia wa vijana wasikasirike sana, na mimi ningesema hiyo sio suluhisho ya kuzuia vijana kukasirika. Lazima serikali ikae chini ijiulize kwa nini vijana wamekasirika. Vijana wamekasirika sana juu ya kukosa ajira. Hali ya uchumi imekuwa mbaya sana hapa Kenya na uongozi mbaya, na kwa hivyo kama serikali ingerekebisha hayo, basi hakuna vijana wanaweza tokea wakaandamana.
Catering services room 1.
Ya kusikitisha zaidi ni ya kwamba Boniface hakuwa anaandamana, yeye alikuwa katika biashara yake ya kuuza mask.
Catering service room 1. Catering services room 1.
Sasa Kenya, je, ni wapi mtu ako salama? Kwa sababu Boniface yeye alikuwa anaendelea na shughuli zake za biashara, anapigwa risasi. Tena tunapata mwingine alikuwa kwa gym, alipigwa risasi akiwa kwa gym. Tumepata kijana mwingine naye pia amepigwa risasi akiangalia TV kwa nyumba. Je, serikali lazima kuangaliwe kama pengine hata kuko na watu ambao katika polisi kazi yao wao lengo lao kubwa ni kuua, na hasa tunajua kazi ya polisi sio kuua. Kazi ya polisi ni kulinda mali na maisha. Kwa hivyo tunasikitika sana na haya mambo na tunaomba justice itendeke, na pia tuungane na familia, tusaidiane sisi wote ndio mambo iende vizuri. Asante.